Ni Mtoro TV.
Asante. Hamna shida. A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wattabi'ina subul Allah thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Imethibitika kutoka kwa al-Imam Malik alayhi rahmatullah kauli ambayo inasema kwamba kullu shay'in idha zada an haddihi inqalaba ila dhiddihi, kitu chochote kinapozidi mpaka wake hugeuka kikawa kinyume chake. Chochote kile kikizidi level fulani kinageuka kinakuwa kinyume chake. Wanasema ujasiri ukizidi unaitwa ubabe, sio ujasiri tena, unaitwa ubabe. Ukarimu ukizidi inaitwa israfu. Na halikadhalika wale wanaopenda kutumia Viagra au dawa za kuongeza nguvu za kiume, ukizizidisha zile mkeo anakukimbia. Kwa sababu gani? Kitu kikizidi level yake kinageuka kinakuwa kinyume chake. Niseme nini katika hadhara hii? Ni kwamba tuyashike maneno ya ndugu zangu waliotangulia. Shekhe wangu alinitangulia kaja na maji ya aina saba, tujitahidi kuyapata kwa Sharifu Islam. Sharifu Islam yeye ni ndugu yangu muda mrefu sana, amekuwa akifanya mambo makubwa sana katika jamii na ameelezewa vya kutosha. Lakini pia Sheikh Mazinge kazungumzia umuhimu wa watu kujiandaa na kifo, na katika kujiandaa na kifo amemtolea mfano shekhe ambaye amefariki miaka 600 iliyopita, kuonyesha kwamba kujiandaa na safari hii ni jambo muhimu. Mimi nitatoa mfano mmoja nikae, na mfano wenyewe ni mfano wa Sam ibn Nuh alayhi salatu wassalam, mtoto wa Nuh alayhi salatu wassalam, ambaye alikuja kufufuliwa na Nabii Allah Isa alayhi salatu wassalam. Wafuasi wa Nabii Allah Isa walimwambia Isa ibn Maryam, vipofu wameona, mabubu wamesema, viziwi wamesikia, lakini hilo kwetu halitoshi. Tunataka utufufulie wale waliolala katika makaburi. Isa ibn Maryam akawaambia, mnataka niwafufulie nani? Isa ibn Maryam kabla ya kumfufua Sam ibn Nuh alishawahi kuwafufua watu watatu, na wote walipata bahati ya kuendelea kuishi katika maisha ya dunia na walipata vizazi baada ya kufufuliwa. Aliyekataa kuendelea kuishi duniani ni huyu Sam ibn Nuh alayhi salatu wassalam. Akawaambia, mnataka niwafufulie nani? Wakamwambia, tufufulie Sam ibn Nuh. Akawaambia, yuko wapi? Wakamwambia, yuko nje ya mji huko. Akawaambia, nipelekeni. Isa ibn Maryam akaambatana na wale wafuasi wake mpaka katika kaburi la Sam ibn Nuh. Akawaambia, naombeni ni swali rakaa mbili. Isa akaswali rakaa ngapi? Rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili, Isa ibn Maryam akalielekea kaburi la Sam ibn Nuh, akamwita jina la kwanza, ya Sam, ewe Sam. Sam hakutoka katika kaburi. Wakawa wale wafuasi wa Nabii Allah Isa wanatazamana. Akamwita jina la kwa mara ya pili, ya Sam, ewe Sam, toka katika kaburi. Sam hakutoka katika kaburi. Akamwita mara ya tatu, ya Sam, ewe Sam, nyanyuka, toka katika kaburi lako. Akatoka Sam ibn Nuh katika kaburi lake hali ya kuwa ameota na mvi. Isa ibn Maryam alikuwa amepewa wahi na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Sam ibn Nuh Alikufa hali ya kuwa mvi hazijaota kichwani mwake. Ikabidi amuulize, ya Sam, ewe Sam, imekuwaje umetoka katika kaburi, umetoka na mvi katika kaburi, wakati wewe ulikufa hali ya kuwa haujaota mvi, umezitoa wapi? Sam ibn Nuhu akamwambia Isa ibn Maryam, dhanantu anna alqiyamata qad qamat, mimi nilikuwa nadhani leo kiyama kimesimama. Kwa hiyo kutokana na hofu ile mvi zikawa zimeota katika nini? Na mvi mara nyingi zinaota kutokana na mambo mangapi? Manne. Moja kati ya mambo hayo manne, mtu akiwa na majanga mengi, mtu akiwa kula yake ya asubuhi haijui, kula yake ya mchana haijui, ya jioni haijui, huyu mtu lazima aote nini? Mvi. Kwa hiyo nimefikiri kwamba kiama kimesimama, haya nimetoka katika kaburi, unaniambiaje? Isa ibn Maryam akamwambia Sam ibn Nuh, hawa wafuasi wangu hawa wameniletea shida, wametaka nikufufue wewe kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, wathibitishie mimi ni nani. Sam ibn Nuh akawaelekea wafuasi wa Isa ibn Maryam akawaambia, hadha ruhullah allati alqaha ila Maryam, huyu Isa ibn Maryam ni roho ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ameiweka katika tumbo la Maryam. Faaminu bih, muaminini. Pale pale wafuasi wa Isa ibn Maryam roho zao zikatulia, wakasema basi tumekuamini Isa ibn Maryam. Sasa Isa ibn Maryam akamwelekea Sam ibn Nuh akamwambia Sam, ukhayyuruka baina ithnain, nakupa option mbili, khiari mbili. Khiari ya kwanza, imma uendelee kubaki pamoja na sisi katika maisha ya dunia, na khiari ya pili, imma nimuombe Allah subhanahu wa ta'ala akurejeshe katika kaburi lako. Isa ibn Maryam akasikia jibu la kustaajabisha kutoka kwa Sam ibn Nuh. Watatu waliowafufua walikubali kuendelea duniani, lakini Sam ibn Nuh alimwambia, mimi sioni haja ya kuendelea kuishi katika maisha ya dunia. Mimi nataka nirudi katika kaburi pale uliponitoa, nataka nirudi, lakini kwa sharti hilo moja tu. Isa ibn Maryam akamuuliza Sam ibn Nuh, ehe, sharti lako ni lipi? Sam ibn Nuh akamwambia Isa ibn Maryam, an yu'idhani rabbi min sakaratil maut, Allah subhanahu wa ta'ala asije akanipitisha kwenye mikono ya Israeli, sitaki, lakini nataka nirudi, nisipitie tena kwa nani? Kwa Israeli. Isa akamuuliza, kwani kuna shida gani? Hem, niambie shida nini? Akamwambia, toka nilipokufa mpaka leo bado nahisi maumivu ya kutolewa roho na Israeli. Natoka kufa kwa Sam ibn Nuh na kufufuliwa na Isa ibn Maryam ilikwisha pita miaka 3333 na takriban siku 5. Miaka 300, miaka 3330 na ngapi? Na zaidi ya siku ngapi? Siku 5. Anakumbuka nini? Loba ya Israeli. Kwa hiyo wakati anazungumza Sheikh Mazinge maneno yake nilikuwa nafikiria mbali sana. Safari hii ni ngumu sana ambayo tunatakiwa kujiandaa nayo. Nirudie maneno yangu yale yale kwa sababu nikiangalia jua kali na watu wengi wao matumbo yao yashaanza kutiatia sauti, yanahitaji hilo biriani ama hilo pilau lililoandaliwa, kwamba tumuunge mkono Sharifu Islam. Kazi anayoifanya ni kazi kubwa, na hivi sasa kuna watu wanajiita manabii. Kuna watu wanajiita manabii hao. Manabii feki. Wakina mama wanaenda huko, wanaenda kwa manabii, wanaharibu imani zao. Wakushikamana nao ni hao wakina Sharifu Islam katika dua, katika mambo kama haya, katika kumtangaza na kumaadhimisha na kumswalia Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Mimi sina la zaidi ya kumwombea dua Sharifu Islam na sisi wote ambao tumehudhuria katika tukio hili adhimu. Ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Hii ni Mtoro TV.